Bunduki aliyokuwa anamiliki ile ya dhahabu, kuna mtu mmoja alikuwa nayo.
Ubugo, Ubugo, kaburi la Gaddafi liko wapi?
Liko kijijini kwao kule wanapaita ule mji unaofuatia baada ya Tripoli, ile inaitwa ile ambayo alikuja kukamatwa kule.
Kule kwao kabisa.
Alizikwa tena, alizikwa, wanasema kwamba alipouawa tu alizikwa kesho yake.
Kwa hiyo kaburi lake unaweza ukaenda kuliona.
Kaburi lake lipo. Kuna jamaa moja, documentary moja hivi alitoa, jamaa alifika mpaka alipozikwa Gaddafi, ila sasa alimzika tu sehemu tu, yani ovyo ovyo tu, yani nje tu hapo, yani ya ile kama makaburi tu ya kawaida tu hawa watu hao.
Maana mimi ninavyoamini kaburi la Gaddafi alipo Bugo.
Sasa sikiliza,
Aje nani haya ukiangalia umesema lipo huko alikozaliwa yeye, sawa eh?
sikiliza nikwambie, unakumbuka ile bastola ambayo alikuwa nayo ile ya dhahabu?
Eh. Ile si waliiba?
Ile bastola aliibaga mzee mmoja ndiye alikuwa nayo. Sasa yule mwandishi wa habari alifika mpaka kwao Gaddafi alikozikwa kijijini, ndio akaanza kumsimulia story ilivyokuwa.
Eh?
Sasa akawa anasema kwamba kuna bastola ambayo Gaddafi alikuwa nayo, alikuwa anaonekana nayo ya dhahabu. Hiyo bastola vipi, iko wapi? Wakasema ile bastola unaweza ukaipata. Kuna mzee mmoja ambaye unakumbuka yule mtoto ambaye alimpiga Gaddafi risasi ya kichwa mwishoni,
Eh.
alikuwa bwana mdogo mdogo hivi.
Eh, kwa miaka 25 kipindi hicho.
Sasa wakati anavutwa Gaddafi pale, si alikuwa na ile bastola, ile bastola ilidondoka chini kwenye ile panao, walimkuta kwenye mifereji kule ya nini ya maji.
Eh. Eh.
Bastola ile ilidondoka, kuna dogo liliokota ambaye yeye naye alikuwa ni jeshi la waasi hao ambao walikuja wakaingia pale. Miongoni mwa watu ambao walimkuta Gaddafi siku ile wamepambana na Gaddafi mpaka Gaddafi akaishiwa risasi na askari zake wote wamekufa.
Mhm.
Yule dogo akaokota ile bunduki na aliokota bila wale kujua kama yeye ndiye alikuwa nayo.
Kwa bunduki ya Gaddafi iko wapi Bugo?
Ile bunduki ya Gaddafi ile dogo alienda nao nyumbani akampa babake, na hiyo siku ambayo hiyo nini yule huyo mwandishi wa habari anaelezea, anasema mpaka hiyo bunduki alimfuatilia mpaka yule mzee akamkuta kwake, na hiyo bunduki akamuonesha, akamuuliza kwamba inafanya kazi, yeye inafanya kazi vizuri mno, mpaka kaishika, mpaka kaitest, ni ya dhahabu kabisa. Hapo yule mzee akasema mimi hii naitunza na siwezi nikampa mtu yoyote, kwa sababu hii ni kama urithi ambayo nimeichukua kutoka kwa ndugu yangu Gaddafi, huko huko kwao, huko kijijini, huko Sirte, wanapaita Sirte.
Ah, mimi nikajua waliiba Wafaransa bana, kumbe bunduki ya Gaddafi iko Libya.
Iko Libya, na kuna mzee mmoja ambaye anayo tena miongoni mwa ndugu zake hao. Yule mzee alisema hii bunduki hata unipe dola milioni ngapi siwezi kukuuzia. Hii bunduki ni urithi ambayo nimeachiwa, hii ndio kama alama ambayo imebaki sisi wenyewe hapa kama familia. Gaddafi ni ndugu yangu. Tena alisema kwamba sijui ni ndugu yake, si anamuita nani? Alibaki na ile bunduki. Kaburi ambayo haijawahi onekana na ambayo ipo ni kaburi ya Osama bin Laden. Saddam Hussein kaburi lake lipo na yeye alizikwa kwao kijijini, na wote ukiangalia walizikwa hivyo hivyo tu, yaani hata hawakufanyiwa maombolezo yoyote.
Ah, maombolezo hayakufanyika.
Yaani Gaddafi aliuawa kama leo, unaona?
Eh.
Maana Marekani walikuwa wanataka akamatwe akiwa hai. Sasa lengo lao ikawa imefanyaje, imesitishwa. Kwa hiyo waliposikia kwamba Gaddafi amekufa, manake hawakuwa na plani nyingine tena kumtafuta. Aliposikia tu amekufa, basi wanajeshi wale wakaondoka kule maeneo kule, wakawa wamerudi huko wanashangilia kwamba amemuua Gaddafi. Gaddafi alichukuliwa na jeshi lake, yaani jeshi la wale ambao miongoni mwa waasi, alichukuliwa na miongoni mwa wale wale waasi ambao walikuwa ni ndugu zake wa kule kule,
Wakaenda kumzika.
wakaenda wakamzika, na alizikwa, yani kuna kasehemu alizikwa tu, yani kaburi lake lipo tu, ni kama utafikiri kaburi la mlalahoi fulani hivi. Walienda tu wakamzika pale, ikakaa imejengwa pale na simenti, basi wakawa wameweka pia na mashada hapo, ikawa imeisha hivyo. Maanake alizikwa na sanda tu, hata jeneza hakuzikwa naye.
Kaburi la Saddam Hussein
Kaburi la Saddam Hussein iko nyumbani kwao kule, kama unakumbuka kule ambako walimkutaka kwenye shimo amejificha
kwenye maandaki kule.
kwenye maandaki kule. Unajua wale jamaa wako hivi, akiona kwamba vita imekuwa kali sana na anaona kabisa kwamba hapa naweza nikashindwa, anachofanya anaondoka kula, anaenda nyumbani, anakwambia bora nikafie nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani kwa kama mgonjwa ambaye amezidiwa,
Mm. Mm.
ni bora nikafie nyumbani. Na maana Saddam Hussein alikuja akakamatwa nyumbani kwao kijijini, tena aliyekuja kufichua hii ni shemeji yake.
Kitu kama hicho. Ndiye alikuja kufichua Saddam Hussein alipojificha na aliponyongwa, ila amefariki, alikuja akachukuliwa na ndugu zake, alizikwa kijijini huko. Gaddafi naye alizikwa kule kule alikouawa kule kule Sirte kule.
Kwa hiyo kaburi la Prigozhin lipo, litakuwepo.
Sasa yule jamaa ni kwamba yule jamaa kwanza, historia yake yule jamaa manake ni kwamba alipokufa hivyo, manake hata na historia yake nayo imeishia hapo, kwa sababu yule jamaa alikuwa ni kama asset alikuwa ametengenezwa kwa lengo la kuweza kufanyia operation kule kule Ukraine. Baada ya kufariki yule Prigozhin yule, manake ni kwamba mission imeishia pale, amebaki mlalahoi kama sisi, kwa sababu yule ukiangalia hata hakuwa na taaluma yote ya kijeshi. Yule alikuwa ni mfanyabiashara na mpishi.
Sasa nani kamuua?
Yule jamaa inavyoonekana ni kwamba ni mission, kwa sababu Putin kuna kipindi, kuna siku moja alikuwa anahojiwa, akawa anasema kwamba katika maisha yako ni vitu vipi ambavyo unavichukia sana. Akasema kwamba mimi kitu ambacho nakichukia katika maisha yangu yote, yani yote naweza nikasamehe, lakini kosa ambayo waga naichukia na lazima nikulipize ni usaliti. Sasa wanasema kwamba jamaa alipofanya tu usaliti, na ukifuatilia historia wanasema kwamba kipindi kile amefanya yale maandamano kwa lengo la kutaka kuiangusha serikali ya Moscow. Unaona? Ni kwamba serikali ya Moscow ilikuwa inafahamu kabisa kwamba plani ya yule jamaa. Sasa wakanini wakamwambia, wanasema kwamba walimwambia kabisa wao wenyewe kwamba acha usifanye maandamano. Jamaa akasema kwamba hapana. Akawa anaishutumu Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwamba wale wametengeneza jeshi, baada ya kutengeneza jeshi wameingiza watu ambao hawana taaluma kwenye jeshi na wameamua kuwaua watu wa Rusi. Maana yake ni kwamba lengo la ile operation ni nothing, yani haina maana yote. Kumbe lengo la ile operation ni kwamba Urusi walikuwa wanataka watumie watu ambao sio wanajeshi kuwapeleka kule. Maanake wale walipelekwa kama chambo kwenda yani kama vile kwenda kufanyia jaribio, na ndio maana yule jamaa unaambiwa wanajeshi waliokufa kule wa Wagner mpaka sasa walikuwa ni wanajeshi 20,000, ambapo Wagner walikuwa wamepewa wanajeshi 60,000 na wale wanajeshi walikuwa wanachukuliwa kutoka kwenye magereza, ambapo unaambiwa kwamba professional fighter, wanajeshi wa Urusi kabisa ambao wameji trained, ambao wamefia Ukraine hata 100 wafiki.
Kwa wale ambao wako kule ni kama ni kafara, mbuzi wa kafara, mbuzi wa kafara.
Yaani wale ni kwamba wanachukuliwa gerezani, alafu anapelekwa kwenye training kwa siku 21, alafu anakabidhiwa kikosi, alafu anapelekwa. Sasa akawa anauliza, na waliokuwa wanampa silaha ni serikali ya Moscow. Sasa akawa anauliza kwamba yani wewe waliokupa silaha hao hao ndio unakuja kupiga huku ambako unachukulia silaha. Sasa unategemea wewe utabaki hai? Yaani unataka uvamie mtu ambaye anakuletea silaha na unamvamia mtu aliyekuajiri. Sasa wanasema mjinga sasa. Marekani anakudanganya hapo, kisha ingia movita na miguu yako yote miwili, anakaa pembeni.
Kwa hiyo Marekani anawadanganya lakini pia
Anawadanganya. Ataua wanajeshi we, akishaua wanajeshi we, wamekufa wengi, zitaanza maandamano kule Ufaransa. Unaona? Ufaransa wataanza maandamano kule. Wakishaanza kuandamana kule, maana yake ni kwamba uchumi utakuwa umeshayumba. Marekani anakaa pembeni, anambia bana, hiyo vita ulianza wewe, mimi nitakupa msaada tu, support. Kama ukiona vipi wewe kama mzungumze kimazungumzo kwa amani. Alafu nakuta ameshaharibu kila kitu, hata ndiye amezidi kuharibu gharama, pesa, uchumi, nini, alafu naenda kugombania eti uranium sijui wapi. Ni bora angekaa, au kama ni jibini yake angetafuta sehemu nyingine, aenda akatafute hiyo uranium awekeze. Maana kuna mataifa mengi sasa pale yana migodi ya uranium na anaweza akawekeza. Unajua, anataka kuleta ujinga fulani kana kwamba eti Waafrika hawana akili, na ndio maana Mfaransa kitu anachotaka kufanya ni hicho.
Mbona Marekani kwenye hii swala sa nani Obugo kama vile yani kama vile yupo lakini kama vile yuko mbali kidogo.
Yule mtu ni mnafiki. Kwanza Marekani hawezi akakubali uchumi wake ushuke kwa sababu ya vita vya kipuuzi, hawezi akakubali. Watakachofanya pale ni kwamba watamsaidia Ufaransa tu siku mbili siku tatu, lakini akumbuke Ufaransa akumbuke kwamba anapigana na mataifa manne na anapigana na Urusi. Unaona? Sasa Marekani hawezi akapeleka Jeshi pale kwa sababu Marekani hajawekeza, alafu hana maslahi pale.
Ndio.
Hajawekeza chochote pale, hakuna anachokugombania pale.
Kwa sababu baada ya yule jamaa kutoa masaa 48 kwa balozi zote hizo nne, ubalozi serikali ya Marekani ilisema hivi kupitia Antony Blinken. Alisema kwamba wao hawajapata barua yoyote ile ya kufukuzwa au ama ya kuondoka ndani ya Niger. Hawajapata barua yoyote ile kutoka wapi? Kutoka kwa serikali ya Niger kwamba wao waondoke. Kumbuka Marekani pale na kambi ya kijeshi na wanajeshi 1000 wako pale.
Wapi?
Pale Niger. Na pia vile Marekani pia ndani ya mwezi huu mmoja amemweka balozi mwingine mpya ndani ya Niger. Sawa. Lakini kila jambo ambalo wanafanya serikali ya Niger inamtarget Mfaransa. Ukiangalia Mali Mali kuna Goita Sisimi, chochote wanachokifanya wanamtarget Mfaransa.
Sasa ngoja nikwambie.
Ukienda Burkina Faso wakina Abraham Traore, chochote wanachokifanya wanamtarget Mfaransa. Yaani hauoni Marekani akiguswa guswa ni kwamba Marekani hana maslahi huko sana, au ni kwamba wanamuogopa, au ni kwamba nini shida?
Sio kwamba unamuogopa Marekani atamtumia Mfaransa kama chambo, na ndio maana ukiangalia, unasikia? Marekani alishasoma kitabu kule Libya kilichomtokea kwenye ubalozi wake, na ndio maana yeye hawezi akarudia hiyo.
Ndio.
Unakumbuka ubalozi wa Marekani Benghazi? Unakumbuka alivyofanywa? Kwa hiyo hawezi akarudia hiyo mistake, na ndio maana atamtuma Ufaransa tu, atamtuma, atamchochea, we nenda, atamwambia we nenda, we nenda atakusaidia, we nenda atakusaidia. Alafu mwisho wa siku pale anajikuta Mfaransa anapigana na nchi sita. Unasikia Mpoki? Kwa hiyo baada ya kupigana zile nchi sita, hiyo vita itaisha na Mfaransa kitakachokuwa kimempeleka hapo kuchukua hata ichukua sasa, ndio hataikosa kabisa.
Sasa hii ni kimbembe ngulumbembe ndugu yangu Obugo. Kwa hiyo sasa Mfaransa ni mbuzi wa kafara.
Yule ni mbuzi wa kafara, anatolewa pale. Anatolewa pale kwa maslahi ya Marekani. Na ndio kwa sababu ukiangalia Marekani amewekeza majeshi pale lakini hana makampuni. Labda ungeongelea Nigeria. Ungeongelea Nigeria sawa, kampuni mengi ukiangalia analialia na A.
Kwa hiyo mwenye makampuni mengi
Unaona? Na Mfaransa alifukuzwa Guinea Bissau, kama ushawahi kusikia hiyo.
ndio.
Alifukuzwa Guinea Bissau na akaambiwa kama ni mabarabara uliokuwa umetengeneza bomoa. Alifukuzwa na aliondoka, na mpaka leo hakuna ubalozi wa Ufaransa Guinea Bissau.
I see.
Ukifuatilia historia na hakuna alichofanya, alifanya nini? Unaona? Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba yeye anapiga propoporo tu, hamna kitu pale. Ufaransa hana lolote, kwa sababu kwanza sasa hivi ameshaanza kushuka kiuchumi, umeme wa mgao, alafu napeleka majeshi Niger kwenda kufa. Wakati nani?
Obugo bwana, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Bana, na mimi nashukuru sana Mpoki.
Mimi nimeshiba, lakini sasa unajua mara nyingi nikiwa naongea na wewe hivi,